Kweli nilishtuka sana na sikuamini. Huyu binti yangu ndo alinipigia simu. Mimi jibu nilomjibu tena la, yani kwa hasira nikamwambia wewe umelewa? Usitafute kiki za aina hiyo. Na leo sio tarehe 1, siku ya wajinga.
Uliona kama ni kiki.
Ni yani sijasikia ugonjwa, sijasikia chochote. Nakuja kusikia msiba. Kwa kweli nimeumia sana, lakini utafanyaje? Mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Hashim Kambi kwako alikuwa ni msanii wa namna gani na nini haswa kilikuwa kinakuweka naye karibu?
Yule Hashim Kambi alikuwa kaka yangu, alikuwa mlezi wa mwanangu Steven Charles Kanumba, amecheza naye movie nyingi. Alikuwa mtu wangu wa karibu sana sana, mshauri lake langu, langu lake.
Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwaje na alikuwa akisema nini na mlikuwa mnazungumza kuhusu nini?
Mara ya mwisho tumekutana mwezi wa Ramadhani, tulienda kufuturu na mbunge wetu Mama Kairuki. Alikuwa vizuri, tunaongea, tunacheka, hakunambia tatizo lolote. Kwa hiyo tukaongea masuala yetu tu ya kijamii ya kawaida, na sijawahi kusikia kwamba anaumwa, ila nimekuja kusikia kifo.
Baada ya kupata taarifa, ni kitu gani ambacho kilikujia haraka sana kwenye kichwa chako kuhusiana na kifo cha Hashim Kambi?
Kwa kweli nilishtuka, alafu sikuamini. Baada ya kuona posti kwenye nani, nakwambia huyu mtoto wangu nimemfokea, nikamfokea sana, lakini baadaye naona watu wameposti, ndo nikasema kweli, lakini kila nafsi itaonja umauti kwa wakati wake.
Enzi za uhai wake, ushabahatika kufanya naye kazi na ni engo gani ambazo zilikuwa zinakufurahisha akicheza Hashim Kambi?
Alikuwa mara nyingi alikuwa anacheza kama baba mtu mzima. Nimekuwa naye Pilipili, nimekuwa naye sehemu nyingi. Kwa hiyo wote tulikuwa wote na Dr. Almasi. Kwa hiyo tulikuwa kama wanafamilia.
Pole sana. Neno lako ni lipi kwenye tasnia kwa msiba huu mzito wa nguli wa maigizo hapa nchini Tanzania, lakini ashai kupitia na kucheza mpira kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
Wito wangu mimi kila siku nasemaga tupendane, hakuna anayejua kesho yake. Ni kweli huu wimbo naimbwa naupenda sana.
Upi huo?
Hakuna anayejua kesho yake. Kesho ya mtu ni fumbo.
Hebu uimbe kidogo tukumbuke na sisi.
Usimdharau mtu, sijui nini nini, sauti sina. Lakini naupenda sana. Maana kesho ya mtu ni fumbo, siri hii ya kifo anaijua Mungu. Jana tulikuwa wote salama, leo hatuko naye. Ni siri kubwa sana Mwenyezi Mungu ameiweka kwenye kifo.
Pole sana Mama Kanumba.
Asante, nashukuru.
Dr. Almasi ni mmoja kati ya wasanii wazuri na wakubwa hapa nchini Tanzania.
Ani kweli ni kwamba mpaka sasa hivi mimi sitaki kuamini, moyo wangu umekataa, sababu ile ni kakaangu na ni watu ambao tuliiva, amenipokea kwenye game na kila tunapopigiana simu neno lake baada ya salamu, nakupenda sana mdogo wangu, endeleza msimamo wako. Sasa sijui ni msimamo gani yeye ndo anaujua, ila neno lake nakupenda sana, na mimi namwambia nakupenda sana. Kwa hiyo tuna desturi tusipoonana kwa muda wa mwezi mmoja miezi miwili, lazima tupigiane simu. Na mara mwisho mimi nimeongea naye nikiwa Arusha, mimi ndo nilompigia, nikamwambia nimekumiss bro, akasema nimefurahi sana na mimi pia nimekumiss mdogo wangu, nakupenda sana. Kwa hiyo kwangu ameondoka mtu ambaye ni mtu muhimu sana hivyo.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimwangalia Hashim Kambi, kwa sababu alikuwa hapa kwenye game kabla yako, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakufurahisha kwenye sini mbalimbali alizokuwa akicheza, na wewe ni sini gani ambazo zilikuwa zinakuvutia zaidi?
Hashim Kambi mimi namuona anafiti katika sini zote alizowahi kuandikwa. Ni legendary, ni mtu ambaye ametengeneza jina lake, ametengeneza brand yake na ameondoka kwa heshima. Lakini pia ni msanii ambaye ameondoka akiwa amepata tuzo, kitu ambacho mimi kilinibariki sana. Majuzi hapa nafikiri alipata tuzo moja hivi na nyingine za nje ya nchi, Zambia nafikiri wanaita Zikomo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwamba ameondoka akiwa amefanikiwa.
Neno lako kwa msiba huu mzito ambao umetukuta tasnia.
Nimetoka kuongea na watu sasa hivi kwamba jengeni misikiti mtakavyojenga, jengeni makanisa mtakavyojenga, lakini ibada kuu ni upendo. Tupendane kama ambavyo Mungu mwenyewe amesema, pendaneni ninyi kwa ninyi kama ambavyo na mimi nimewapenda ninyi. Hiyo ndio ibada tosha, na ameacha hiyo alama ya upendo na kuwaheshimu watu wote.
Kwako wewe, kifo hiki kinakufunza kitu gani?
Kwamba tuwe tayari wakati wowote Mungu anaweza akakuita. Miliki pesa utakavyomiliki pesa, kuwa mkubwa utakavyokuwa mkubwa, kuwa mdogo utakavyokuwa mkubwa. Mheshimu sana Mungu, tengeneza kesho yako na Mungu wako kila kunapokucha. Huwezi kujua saa wala siku atakayokuja Mwenyezi Mungu kukuchukua.
Mama Kanumba, kifo hiki kinakuacha na neno gani au funzo gani?
Mimi kama nilivyosema, tunaamini njia yetu ni moja.
Watu wako ndani kabisa huko. Utaratibu kwanza tunakusanyika. Watu wako wapi? Na hawa wanataka kufanya hatua ya pili ambayo yote yanatakiwa afanye kwa haraka.